Dakika 42 tunazidi kumshauri huyu mzazi, mama pamoja na baba ambaye ameleta kesi ya binti yao ambaye anataka kuolewa instead ya kwenda shule.
Mhm.
Ni msichana ambaye amemaliza darasa la 8 na alikuwa anafaa kujiunga na shule ya upili mwaka huu.
Mhm.
Msichana amesisitiza kwamba kwa kweli anataka kuolewa. Sasa msichana kama huyu tunamfanyaje?
Hmm.
0727444454. Iqra FM,
Ndoa ni suna, lakini si ya kukimbiliwa jamani,
si ya kukimbilia.
Salamu alaikum Samira.
lazima ujitayarishe.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Abu Huraira, karibu.
Mhm.
Mimi naomba wazazi hao wahame huo mtaa
Naam.
ili angao wakae mbali kidogo na huyu kijana, manake hawa watu wa vijana wa bodaboda akiamua kuonyesha vile ameonyesha huyo msichana mapenzi atakuwa atachanganyikiwa. Sasa bora zaidi kama wanaweza kahama, hata kama wako Nairobi wahamie kama Kiambu ama Murang'a ama hata Mombasa, ni bora zaidi. Salamu alaikum.
Naam, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Asante sana kwa maoni yako Abu Huraira.
Mhm.
Unasema ni bora wazazi wakahama ule mtaa, ndiposa wawe mbali na huyu kijana ambaye anamchanganya binti yao.
Mhm. Mhm.
0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, mi nilikuwa nasema ndio hiyo Aburena amesema ahame ni dawa, lakini satisfy kuna mambo ya simu.
Mhm.
Atampigia simu, atamloketa, atamtumia fare na atakuja, jua ndio hivyo tu, mapenzi yana nguvu sana.
Fair.
Sasa the best place hawa wazazi wangeenda si police station, maana polisi atatoa mapeni, ataachiliwa, atatoa, ataachiliwa. Wangeenda to the children office,
Mhm.
waende kwa ofisi ya watoto. Ofisi ya watoto iko Kenya nzima, kila area kuna ofisi ya watoto.
Mhm.
Aende kwa ofisi ya watoto, wazazi wamripoti huyu kijana aitwe.
Naam.
Akishaitwa asomewe katiba ya Kenya, kupatikana na msichana chini ya 18 years kifungo ni miaka mingapi.
Mhm.
Akishaambiwa aende tena awe na yeye. Sasa waje ofisi ya wa OB kwa polisi, kisha walete kwa children office, ndio sasa itawasaidia kumshtaki huyu jamaa na watatoa statement, maanake ashakanywa. Another thing pia, hao watoto wanahitaji na nino counseling. Huyu msichana anahitaji counseling, thorough counseling.
Mhm.
Siku hizi kwa mashirika ya serikali kuna counseling, afanywe tu counseling, maana hajui kila yana ye ni age hiyo, tuseme ni age.
Naam.
Baada ya hiyo kitu mkimwachia ati wacha aolewe, atakuja atajuta. So ni age imefika hiyo age, na pia peer pressure.
Mhm.
So mtoto msichana anahitaji counseling, na hii kesi wanapoipeleka kwa children office as soon as possible before msichana apate mimba. Huyu kijana asomee, maanake hajui kama kuna kesi anafaa atashikwa msichana akipata mimba. Hata akipata mimba, yeye tu kuwa naye inatosha yeye kushtakiwa mahakamani na akafungwa.
Mhm.
Alright, asante sana, shukrani.
Yeah.
Shukran. Nasaha nzuri kwa wazazi.
Nzuri sana, mashallah.
Wajua pale nyumbani, hebu tuwe wawazi kwa yani, wakati ambapo unazungumza na watoto wako, kuwa muwazi, mueleweshe.
Kwa watoto. Ndio.
Wajua wazazi wengi tunakataza, lakini hatuwaelezi madhara ya jambo hilo ambalo unawakataza.
Ndio.
Kwa mfano moto, ukiambia mtoto usishike moto, unajua yule mtoto kama hautamuelewesha mbona usishike moto, atakutime ashike moto achomeke, ndo sasa kesho yake hatafanya nini? Sasa badala ya kusubiri watoto wachomeke ndo wajue shida, hebu tueleweshe jamani, ukifanya hiki utapata madhara haya, ukifanya hiki utapata faida hizi.
Ndio. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ongea na Halima.
Karibu sana Halima.
Halima, karibu.
Mi mtoto wa brother yangu alifanya 8 na alikuwa tu na hiyo problem.
Mhm.
Then nika advise my brother asimpeleke kwa shule.
Naam.
Aha.
Ametoweka.
Amina ametoweka.
Hebu rejea tueleze ilikuwa kwa vipi na mtoto hadi sasa iko vipi, alichukua maamuzi gani ama walifanya nini ili yule mtoto akaondoa mawazo hayo katika akili yake.
Amina, Amina, rudi rudi, Amina rudi, utuambie story ilikuwaje. Iqra FM, hello.
Shukran sana Samira.
Naam, karibu Abu Muhammad.
Shukran sana Madina. Huyu ni Abu Muhammad. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Sitraka ya Rab liahlina wa liauladina, sitraka ya Rab liikhwanina wa akhwatina fil ardi kulli. Angalia Samira, kwanza namwambia vijana ya boda boda, nanisikia gubeni Mungu, vijana boda boda, vijana ya matatu hawa makondakta katika matatu, gobeni Mungu. Wasichana nyinyi pia gobeni Mungu. Hawa ndio wanaharibu wasichana. Wasichana ambaye hana dini, wasichana ambaye hana maelekeo, anazungusha na chips ya sahani moja na soda sijui nini, maajabu hizi. Angalia huyu nataka shauri wazazi. Kwanza naomba Mwenyezi Mungu atuongoze wote wazazi, pia atuongoze watoto wetu ambao tulipewa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hii ni amana. Kumbukeni, mwenye kutengeza binadamu ni Mungu peke yake. Hiyo kwanza ujue, kama kugopa Mwenyezi Mungu Subhana hakuzuia wewe kusema uongo, kama kugopa Mwenyezi Mungu hakuzuia kufanya machafu, wewe utafanya tu hata ikimwambiwa nini. Angalia Samira, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, injaakum, ikikujia nyinyi kijana mwenye dini na mwenye tabia, ozeni wasichana wenu.
Naam.
Mambo ya kusema hajafika kuoa, hii ni kwetu, msichana mwenyewe anajua, maana yake amefika kuolewa. Angalia leo wazazi wingi sisi ni majina ni wazazi, wazazi wamekuwa watoto, watoto wamekuwa wazazi. Sasa kama nataka shauri yetu, huyu msichana kwanza na yoyote kwanza, Mwenyezi Mungu aongoze dunia yote wakukutane kusoma, hata soma na ikisoma hata fahamu na ikifahamu hata pata.
Amen.
Kwanza hiyo ujue, ikiwa msichana anasema mimi sitaki kusoma, nataka niolewe, mambo takuwa hivyo hivyo tu. Hata ikifanya nini, kusoma ni ngumu, maanake hapo umeingia na mambo mengine, maanake ni hatari sana. Sasa basi, kwanza tuombe Mwenyezi Mungu Subhana aongoze wazazi na aongoze watoto wetu.
Naam.
Huyu dawa yake ni kuoza huyu kijana. Yeye amependa, anataka olewa. Wazazi kama iko na pesa, changeni pesa, mwozeni yeye, maanake hivyo ndio nakuwa. Maanake isipooza huyu atasoma na bado anafanya machafu, atakuja na mimba. Yeye amesema hilo. Kwa hivyo maneno mingi hafai.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuongoze na aongoze watoto wetu, na sisi tufanye bidii wazazi, maanake tufundishe watoto dini. Watoto hawajui Mwenyezi Mungu, watoto hawajui Mtume Muhammad, Waislamu hajui Jahannam, hajui Janna, ndio inafanya hivyo. Kwa hivyo jamani, tuombe Mungu sisi wote, Mwenyezi Mungu atuongoze. Ikiwa nataka shauri yetu kama Abu Muhammad, namwambie oza, maanake hatasoma tena huyu. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Lakini hajafikisha 18.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Wa alaikum salam. Nilikuwa nataka kuuliza shehe wetu, hajafikisha 18 itakuwa vipi?
Ndio.
Kwa sababu sheria haijaruhusu. Kwa sababu wale wazazi wakimwozesha itakuwa pia ni kesi.
Na pia kuna mtu ambaye ametoa, mama yetu ambaye ametoa maoni yake akasema kwamba ni age.
Unajua hapa
Hii ni age ambayo watoto wanakuwa hivyo. Kwa hivyo tusipo
Kweli ile adolescent hivi sasa hafikiri na akili yake, na pia huyu kijana hajielewi.
Ndio.
Kama kweli anampenda kikweli angemshawishi, na kama ujuavyo mwanamke akipenda anasikiza sana yule aliyependa.
Anayempenda.
Ehe, sasa angemshauri aendelee na masomo kama kweli anamtakia mazuri. Sasa hata wakioana sidhani ndoa ile itakuwa.
Hapo na Samira na Madina.
Naam.
Halo.
Halo, tunakupata shehe wetu.
Naam, karibu karibu tena.
Angalia sheria gani alikataa hilo? Sheria ya nchi na sheria Mwenyezi Mungu anasema nini?
Ya nchi.
Muangalie msichana. Msichana mwenyewe anajijua na wazazi wanajua.
Ehe.
Mambo ya kusema akubali hivi na vile, maana sisi tunapata sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hii zingine zote zinatukubaliani nalo. Waangalie yeye anatosha kuoza ama vipi? Tuangalie sheria ya Mungu na Mtume. Shukran sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Afwan. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh wetu kwa maoni yako msikilizaji. Dakika 3 tu zinasalia msikilizaji, nichukue simu moja ya mwisho. Ningependa sana dada Amina arudi hewani atuambie ilikuwa kwa vipi.
Arudi hewani.
Anasema mtoto wa ndugu yake pia alikuwa hivyo na akamshauri asimpeleke huyo mtoto shule.
Wajua sisi tunakunja samaki wakati ambapo tayari Washakomaa na ndio mwisho wa siku wanavunjika.
Naam. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Mhubiri Ramadhani.
Pongezi kwa kipindi kizuri, mahubiri Bwana. Shukran sana Samira Galoro na Madina Idi.
Mhm.
Mashaallah, leo mmetuletea mada nzito kama nanga ya meli.
Mhm. Mhm.
Mashaallah, na washukuru wachangiaji wakiongozwa na Sheikh Abu Muhammad, na namuunga mkono sana Sheikh wetu Hafidhullah Sheikh Abu Muhammad Senior Salat Hassan, namwombea shifa kamilan, na wengine wote kina Abu Huraira, dadangu mwema Fatuma Hassan.
Mhm. Naam, karibu. Naam. Mhm. Mhm.
Nchi jirani ya Tanzania kuna chama cha Kiislamu kinaitwa BAKWATA.
Mhm.
Kulikuja swala kama hili.
Mhm.
Sasa Kiislamu, Samira na Madina, kama shekhe vile alivyoambia, msichana anaolewa akiwa amevunja ungo. Tunaelewana Kiswahili?
Mhm.
Naam.
Sasa kuna tofauti ya kuolewa na kuingiliwa kwa tendo la jimai.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunaelewana hapo?
Naam.
Tuchukue kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemuoa mama wa waumini na Aisha radhiallahu anha.
Mhm. Naam. Mhm.
Riwaya zinasema miaka 6.
Naam.
Kisha riwaya zinasema baada ya kumuoa hakumuingilia kwa tendo la ndoa mpaka miaka 9. Kuna riwaya zingine zinasema miaka 11. Kwa hivyo hilo watu wajue, unaweza kuoa kwanza na ukamuacha, alafu baadaye ukaja ukamuingilia kwa tendo la ndoa baada ya miaka kadhaa. Hiyo inafanyika.
Mhm.
Pili, tufahamu ya kwamba hawa kama Sheikh alivyosema washaweka misimamo yao.
Naam. Mhm.
Kitu kibaya kwa huyu mtoto wa kike alichokisema ni ya kwamba asipokubaliwa atafanya zinaa apate mimba. Hayo ni makosa, ni maneno ambao hafai kabisa kusema.
Mhm.
Lakini sasa kidesturi unamwangalia huyu anaolewa.
Naam.
Wajua kuna watu wengine ana labda miaka 14 lakini mwili wake ni mkubwa, anaweza kuhimili mambo ya ndoa. Kuna mwingine amevunja ungo kweli, kuna wengine wanavunja ungo hata miaka 9, lakini ukimuona bado ni mdogo mdogo, haustahili kumsukuma aingie mara moja katika ndoa.
Mhm.
Sasa hapa suluhisho, watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuate sunna hiyo, lakini muhimu ni kukaa chini, kuwapa nasaha hawa vijana wetu.
Mhm. Naam.
Hizi familia mbili zingekutana na wakakaa chini na huyu banati na huyu kijana wa kiume, wajaribu kuwapa nasaha, na inshallah kheri itapatikana. Waamini hivyo na tufuate dini vile inavyosema. Hiyo ndiyo kitu kilicho bora kuliko kitu chochote. BAKWATA walikwenda mpaka kotini kule Tanzania, wakaiomba mahakama ya juu ya Tanzania iruhusu kipengele hicho, binti wa Kiislamu akivunja ungo na akiwa anajiweza kuolewa aolewe. Hiyo Tanzania walifanya. Basi inshallah hiyo kheri. Na namwambia ndugu yangu Abu Huraira Kizua, kuhama sio suluhisho. Unaweza kuhama hata mpaka Amsterdam, Netherlands. Wapendanao kufuatana kila mahali, labda mahali hawezi kufuatana ni Dongomeo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana, nasaha nzuri njema kwa wazazi na pia vijana wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wote, ima ni vijana wa kike au wa kiume. Mimi nasaha ya mwisho tu naomba hawa wazazi wamtangulize Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Unajua Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo, kwa sababu kuna mahala ukifikia wewe mwenyewe na akili zako haujui fanye nini.
Ndio.
La muhimu, hebu mwelekeeni Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu aongoze huyu binti na awaongoze vijana wote kwa ujumla. Mimi kila mara na hiyo nasaha naitumia sana.
Naam. Na tayari tumeshapatiana namba yake kwa ma psychologist ambao watakuwa na mshauri huyu binti.
Miaka 7 kumshauri kweli.
Kwa hivyo haitakuwa ni tumekomea hapa hewani, tutakuwa tunamshauri huyu binti, tuone, tutafuatilia tuone jinsi atakuwa.
Naam. Tutafuatilia itakuwa vipi. Mimi namuombea binti kama huyu, Mwenyezi Mungu amuongoze.
Ndio.
Kama hili swala, kama hii ndoa ina heri na yeye asahilishi, kama haina heri Mwenyezi Mungu amwepushie Na sisi wazazi miaka 7 ya kwanza, hebu tucheze na mtoto vile tunavyotaka, lakini hii saba mingine kuanzia 7 and 14, hebu tuwafundishe, tuwaelekeze, tuwatie adabu wanapokosea. Hii miaka 7 mingine kuanzia 15 kupanda, sasa tuwajibike, tuwe marafiki, tuzidishe mazungumzo na tumudu kuwa vielelezo vyema. Na la mwisho na ndo la muhimu zaidi, watoto hawa wetu tuwakumbuke katika dua zetu kila siku. Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia iliyonyoka, na naomba Mwenyezi Mungu atuongoze sisi wazazi pamoja na watoto katika njia iliyonyoka. Maasala.
Shukran sana msikilizaji. Baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa unapokea muhtasari wa habari katika lugha ya Kimombo. Mimi nafahamika kama Samira Geloro. Tuko pamoja, zidi kuwa nasi.
Mwenye njema tabia, dini yaloiridhia ya Mola wake karima. Mwanamke.